Naam, tumekutana tena katika jukwaa la Mzinga Sports na hapa tunapeana mengi mazuri ya kimichezo, na leo hii ni segment maalum, tunakwenda kuangalia wasifu wa kocha wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, Fadlu Gam au Fadlu Davids. Huyu ni kocha kwa maana ya wasifu wake au taaluma yake, lakini hakuanza katika ukocha, alikuwa na historia yake. Alianza katika kusakata kabumbu akicheza katika nafasi ya mshambuliaji wa mwisho, striker. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema nambari 9 kwa wale ambao wanaamini traditional system au tradition formation. Alikuwa akicheza katika nafasi ya namba 9 katika klabu nyingi kule kwao nchini Afrika Kusini, lakini klabu ambayo ilimtambulisha zaidi katika kandanda la nchi hiyo ni Maritzburg United ya kwao Afrika Kusini, ambayo inatokea katika jiji la Durban. Fadlu Davids, kumbukumbu nzuri ambayo amewahi kuipata wakati wake wa uchezaji wa soka ni kumaliza mfungaji bora, top scorer, katika msimu wa 2007 2008, msimu ambao alifunga goli 16 katika ligi ya Championship kwa mazingira ya Tanzania, lakini kwao ni ligi daraja la kwanza na sasa hivi ikiitwa Motsepe Foundation League. Fadlu Davids katika goli 16 alizofunga aliiwezesha klabu hiyo ya Maritzburg United kupanda ligi kuu ya Afrika Kusini, PSL exactly. Na baada ya hapo maisha yaliendelea akiwa na miamba hiyo. Ilipofika mwaka 2012 Fadlu Davids alitangaza rasmi kuachana na soka. Karia ya uchezaji mpira ikawa imeishia hapo. Baada ya hapo akageuka upande wa pili wa taaluma ya coaching, akaingia katika ukocha. Baada ya kujifunza mafunzo ya ukocha, alipata nafasi ya kubakia hapo hapo kwenye kikosi cha Maritzburg United akifundisha reserve team, lakini kuna nyakati alikuwa akipandishwa katika senior team kama kocha msaidizi. Alifanya kazi na makocha wengi akiwemo Roger de Sa katika kandanda ya Afrika Kusini. Huyu ni miongoni mwa makocha wenye wasifu mkubwa katika nchi hiyo, yeye alifanya naye kazi. Lakini baadaye mwaka 2019 Fadlu Davids alitoka kwenye kikosi cha Maritzburg United kama kocha msaidizi na kwenda kwenye kikosi cha Orlando Pirates ya huko huko Afrika Kusini, the Buccaneers. Nadhani hao wengi tunawafahamu vya kutosha. Alipofika kwenye kikosi cha Orlando sasa akawa anafanya kazi kama kocha msaidizi, na walipita makocha wengi hapo ambao walikuwa makocha wakuu, yeye akiwa anawasaidia kazi za usaidizi huo ambao unaozungumzia. Miongoni mwa makocha ambao walipita hapo pamoja na Milutin Sredojevic, yani Micho, kocha ambaye amewahi kuifundisha Young Africans ya Tanzania na klabu nyingi katika kandanda la Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Alichota maarifa hapo. Wakapita makocha wengine akiwemo Josip Zinnbauer, raia wa Ujerumani, alifanya naye kazi vizuri, lakini pia Mandla Ncikazi, kocha ambaye bado yupo mpaka leo kwenye kikosi hicho na alifanya naye kazi huyu mwamba Fadlu Davids. Baadaye msimu mwaka 2022 Fadlu Davids aliondoka kwa miamba hiyo ya Orlando Pirates, lakini akiwa na Orlando Pirates mafanikio makubwa ambayo aliyapata ni kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu 2022, 2021, 2022 wakipoteza dhidi ya RS Berkane. Uwezo wake ambao aliuonesha akiwa kama kocha msaidizi kwenye kikosi cha Orlando Pirates wakati wa Josip Zinnbauer, huyo raia wa Ujerumani, alipata deal ya kujiunga naye kwenye kikosi cha Lokomotiv Moscow. Ikumbukwe Josip Zinnbauer alivyotoka Orlando Pirates alienda Lokomotiv Moscow ya huko Urusi. Alivyoenda kule Fadlu Davids mambo hayakuwa mazuri sana. Wastani wa siku 20 tu Zinnbauer alitimuliwa kazi na Fadlu Davids ikamlazimu kurudi nyumbani Afrika Kusini. Zinnbauer alikuwa hana kazi kwa wakati huo, akisubiri kupata kazi sehemu nyingine. Ilivyo bahati kwa Fadlu Davids, akapata nafasi ya kurudishwa kwenye kikosi cha Maritzburg United kama kocha mkuu kwa mara nyingine, akihudumia katika kikosi hicho. Wakati anafanya kazi kwenye kikosi hicho, mambo hayakwenda vizuri kwa sababu miamba hiyo ilishuka daraja. Maana yake nini? Yeye alikuwa na mchango mkubwa wa kuipandisha daraja timu hii mwaka 2007 2008 akifunga mabao 16 kama mchezaji, lakini baadaye wastani wa miaka 15 mbele ameishusha timu ya Maritzburg United akiwa kama kocha mkuu na mambo yakenda kombo kwake.
Baada ya kushuka kwa timu hiyo, ndani yake kuna sakata kubwa ambalo lilikuwa likiendelea kule Afrika Kusini. Kwa nini Fadlu Davids ameshusha hiyo timu? Wakati huo watu wengi wa Afrika Kusini walikuwa wanampigia picha kubwa kwamba Fadlu Davids ipo siku atakuja kuwa kocha mkubwa sana kwenye kandanda ya Afrika Kusini. Na ikumbukwe Joseph Zinnbauer ambaye alifanya naye kazi Orlando Pirates na kufanya naye kazi Lokomotiv Moscow aliwahi kunukuliwa akimuelezea Fadlu Davids kwamba ni kocha ambaye ana discipline nzuri nzuri katika kuorganize mazoezi, kumanage timu. Licha ya kuwa assistant coach, alikuwa na imani kwamba siku ambayo anakuja kuwa kocha mkuu atafanya vizuri, lakini akiwa na kikosi cha Maritzburg United mambo hayakwenda sawa. Mwenyekiti wa kikosi cha Maritzburg United Mr. Faruk Kododia aliwahi kunukuliwa akisema kwamba kikosi cha Maritzburg United kimeshuka daraja kwa sababu ya kuhujumiwa, akitoa shutuma kwa baadhi ya wachezaji wa kikosi hicho kwamba walifanya makusudi kwa timu hiyo kushuka daraja. Ikumbukwe miamba hiyo ilicheza mchezo wa playoff dhidi ya Cape Town Spurs ambao walipata nafasi ya kupanda PSL na Maritzburg United ikashuka chini. Na pia alipeleka lawama zake kwa Fadlu Davids kwa sababu wakati ambao miamba hiyo inacheza mchezo wa playoff dhidi ya Cape Town Spurs, Fadlu Davids hakuwepo Afrika Kusini, alienda Ulaya kwa ajili ya kwenda kuongeza wasifu wake wa kusoma, alienda kuongeza maarifa ya coaching, yani alikwenda darasani. Hivyo aliorganize mazoezi kupitia Zoom, jambo ambalo lilimkera sana mwenyekiti huyo Kododia, na alimtolea shutuma kwa kumlalamikia kwa maana kwamba hakupendezwa na hiko ambacho Fadlu Davids amekifanya kuorganize mazoezi kwa kupitia Zoom. Lakini pia aliweka wazi kwamba wanafahamu kwamba kocha huyu Fadlu Davids anahitajika kwenye kikosi cha Raja Casablanca, pengine ndo miongoni mwa vitu ambavyo vinampa jeuri Fadlu Davids. Sasa Raja Casablanca kwa wakati huo ndio ilikuwa inanolewa na Joseph Zinnbauer, kocha ambaye alifanya naye kazi Orlando Pirates, alifanya naye kazi Lokomotiv Moscow. Wakati huu amepata timu ya Raja Casablanca huko Morocco, almaarufu kama Tai wa Kijani, The Green Eagles. Fadlu Davids baada ya Maritzburg kushuka daraja akaenda kufanya kazi ya kocha msaidizi kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Huko walifanya kazi pamoja na Zinnbauer ambaye alifanya naye kazi katika maeneo mawili ambayo nimekutajia hapo awali. Wakiwa na kikosi cha Raja Casablanca walikuwa na performance bora kabisa. Waliumaliza msimu wa ligi kuu ya Morocco msimu uliopita wa 2024 23 24 bila kupoteza mchezo wowote. Kama haitoshi, walifanikiwa kubeba ubingwa wa Morocco na ubingwa wa FA ya Morocco bila kupoteza mchezo wowote katika mashindano hayo yote mawili. Baadaye Fadlu Davids akawa ameingia katika vichwa vya habari kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Algeria, ambako waliamini ataenda kujiunga na miamba miwili kama so JS Kabylie basi ni USM Alger ya huko. Isivyo bahati kwa hao wote wawili hawakufanikiwa kunasa saini yake mpaka wekundu wa Msimbazi Simba Sports ya Tanzania ilipofanikiwa kunasa saini ya Fadlu Gam au Fadlu Davids. Amefika kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, amekuwa na performance nzuri mpaka wakati huu tunapozungumza. Ushindani wake wengi tunauona. Miongoni mwa sifa ambayo yuko nayo ni discipline. Ukiangalia kikosi cha Simba kina nidhamu ya kutosha. Inaonekana Fadlu Davids mpaka wakati huu amefanikiwa kuijenga Simba mpya ambayo kwenye misimu mitatu minne hapa nyuma ilikuwa ina struggle kutafuta cream, kuitafuta Simba tofauti, lakini usajili ambao umefanyika kwenye kikosi hicho kwa kuleta nyota wengi wenye umri mdogo na kumleta Fadlu Davids ambaye naye pia umri wake ni mdogo, amezaliwa mwaka 1981. Baada ya kumleta kwenye kikosi hicho ameonekana ku maintain discipline na performance yake inaonekana kuwa na wastani mzuri tunapozungumza. Anafanya vizuri katika ligi kuu ya NBC, yupo katika michuano ya CRDB Federation Cup na yupo katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, na kwenye performance nzuri ambayo aliionyesha katika miongoni mwa wasifu wake ni kucheza fainali ya kombe hili kwa maana ya kombe la shirikisho Afrika misimu kadhaa nyuma akiwa na kikosi cha Orlando Pirates akishirikiana na Mandla Ncikazi, na wakati ule katika hatua ya robo fainali walimuondoa Simba Sports huyu huyu. Hivyo Fadlu Davids kwenda kwenye kikosi cha Simba ni timu ambayo anaifahamu, anaikumbuka, aliwahi kucheza nao na kuichallenge. Leo hii ni kocha mkuu kwenye kikosi cha Simba Sports. Huyu ndio Fadlu Davids.